Dada Dorcas, mambo, karibu sana.
Eh, poa, asante.
Nimefurahi kuona kituo chetu cha Wadada Center.
Pia nashukuru.
Ehe, ongeza sauti kidogo.
Mm, sawa.
Ulitusikia wapi
Ah, niliona dadangu alipost kwenye status yake.
dada yako?
Yeah.
Wow, kwa hiyo kuna watu wamekuwa maambasada wetu hata hatujui.
Mm. Yeah.
Wow, nice.
Yeah.
I say hiyo kitu inanifurahisha sana.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo akaweka kwenye status.
Eh.
Ehe,
Ah, na mimi kwa kuwa nilikuwa tayari nilikuwa na malengo ambayo nilikuwa nimeyaweka, kwa hiyo nikaona hii ni fursa ambayo naweza nikaifanya mimi kama dada.
ehe. Wow.
Yeah.
Wakati huo ulikuwa unafanya nini?
Muda huo nilikuwa bado nipo nyumbani.
Upo tu nyumbani, hauna kazi.
Eh, eh.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoona ile fursa nikasema inabidi nifanye kitu.
Nichangamkie.
Nichangamkie.
Wow.
Yeah.
Wow, safi sana.
Mm.
Wewe by professional career umechukua vitu gani?
Ah, nilianza kidogo chuo kusoma masuala ya IT.
IT.
Eh, baada ya kuona ada yani inakuwa changamoto, nikabaki kidogo nyumbani, lakini nilivyoona hii nikaona kabisa naweza nikajitengenezea malengo ambayo yakanifanya mimi nikafikia malengo yangu ambayo nimeyapanga.
Okay. Unasuasua. Mhm. Mm. Mhm. Super, super. Yaani hiyo ndio ajenda yetu hapa na tunaamini hivyo.
Yeah.
Ya, hongera sana kwa kuchukua hiyo hatua, kwa sababu bado kuna wasichana wengi hawajafunguka, wengi bado wanaziangalia kazi zetu hizi kama vile sio kitu ambacho anakitaka, lakini sisi tunaamini kwenye maisha katika kujitafuta hauanzi na kile unachokitaka, unaanza na kilichopo ili kikupeleke kwenye kile unachokitaka.
Asante. Ndiyo.
Na mimi ndivyo nilivyofanya.
Mm. Ndiyo.
Kazi za ndani nilizifanya sio kwa sababu nilikuwa na ndoto za kuwa dada wa kazi za nyumbani. Ah, no, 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 no.
Mm.
Mimi nilitaka kuwa mwanamke mjasiriamali ambaye nitakuwa na mafanikio.
Mm.
But naanzaje?
Ndiyo.
Kwanza sikupata elimu nzuri, nimeishia darasa la 7.
Mm.
So maisha yameishia hapo? No, there is another way. Kuna njia nyingine za kupita. Kwa hiyo kazi ya nyumbani ikanipa hatua, nikapata mtaji, nikaendelea na shughuli za ujasiriamali.
Mm.
Leo niko hapa. Kwa hiyo niko hapa kuambia wanawake it is possible, inawezekana kabisa kufikia ndoto zako.
Mm. Mm.
Wewe usichague njia ya kupita, alimradi ni halali mbele za Mungu, pita hiyo njia na matokeo yake utayaona.
Ndiyo. Eh, ndiyo.
Kwa hiyo dada Dorcas, karibu sana.
Mm.
Kwa hiyo una mipango ya kurudi shule au kuanzisha biashara au vipi?
Asante. Ah, kwa kuwa Wadada Center wanatoa ajira ambazo zinasaidia sana na mshahara kidogo unaweza ugawanya ukafanya vizuri.
Mhm.
Kwa hiyo mategemeo yangu ni nitasave kwa ajili ya biashara zangu binafsi, lakini pia na malengo yangu ya kusoma.
Mhm, mhm. Okay. Ya kusoma yapo.
Yapo pale pale.
Yes. Yaani tena niseme kabisa, moja ya kitu kilichonisaidia na kinachoendelea kunisaidia, nasoma sana.
Mm.
Nasoma vitabu, natafuta kozi nasoma, nasoma kwenye online, siendi kuangalia umbea.
Mm.
I read vitu ambavyo vinaniongezea value kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kusoma, yani hiyo ndio itakayotukwamua kutoka kwenye umaskini.
Ndiyo.
Na Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Kwa hiyo there you are.
Mm.
Huna pesa manake hujapata maarifa kwenye ufahamu wako, haujui namna gani ya kufanya upate hela. Kwa sababu hiyo ndio tofauti yetu.
Mm. Mm.
Watu wote matajiri na maskini tumepewa masaa 24.
Mm.
Tumepewa uhai sawa, tumepewa nguvu sawa, hakuna mwenye macho manne wala vichwa viwili.
Mm.
Tofauti zetu ni kwamba wenzetu wamepata ufahamu, wamepata maarifa namna gani wafanye ili waweze kufanikiwa. Na wale ambao wako kwenye umaskini wameamua tu kubaki bila kutafuta nini hayo maarifa.
Ndiyo.
Ya, kwa hiyo na mimi moja ya kitu ambacho najaribu sana kuhamasisha ni kupitia mwongozo ambao Mungu wetu ametuwekea kwenye kitabu chake cha Biblia.
Ndiyo. Mm.
Haya sio maneno yangu, hamasa zangu nyingi ninawaambia wanawake, natoa kwenye kitabu ambacho ninaamini hiki ndio Mungu alichotupa kwamba tukitaka kufanikiwa tufate haya, tusipoyafata lazima tu tutaishia kwenye matatizo. Kwa hiyo nakukaribisha sana dada Dorcas na nakupongeza kwa ujasiri.
Asante.
Ehe, yani you are the superwoman, kwa sababu dada ambaye amefikia kwenye level, ameshasoma zake, anataka kwenda chuo, wengi wanaopti kutafuta mabwana na matokeo yake atadangadanga, atapata mimba, atapata magonjwa, you know, hivyo.
Ndiyo. Mm.
Kisa anatafuta macho matatu, anatafuta chumba, sijui upande, kupanga, lakini hivyo vitu havina thamani kama uhai wako.
Yeah.
Uhai wako ndio una thamani kuliko kitu chochote. Ukishapoteza afya yako, hata upewe mabilioni, hata upewe macho matatu, macho milioni, ukishapoteza afya yako, hiyo ina maana tena?
Yeah, ni kweli. Hapana.
Haina maana. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa thamani kubwa ambayo Mungu ametupa kwa sababu tunahangaika na vitu ambavyo hata Yesu alisema kwamba msihangaike, mtakula nini, mtavaa Nini, nitafanyaje? Kwanza utafute ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu manake fanya kazi za halali. Kudanga sio kazi halali.
Ndiyo.
Kukaa tu unatarajia kumtegemea binadamu mwenzio sio kazi halali.
Ndiyo.
Fanya kazi kwa nguvu ambazo Mungu amekupa, alafu baraka zake utaziona. Kwa hiyo karibu sana.
Ni kweli. Asante.
Wow.
Haya.